Ndugu waandishi wa habari, ni kwamba siku ya tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2025 ilikuwa ni majira ya saa 2 na dakika 45 za usiku huko katika mtaa wa Kabambo ambao upo katika kata ya Kiseke, tarafa ya Ilemela na wilaya ya Ilemela katika mkoa huu wa Mwanza. Watu wawili ambao jinsia yao ni ya kiume ambao wanadhaniwa kuwa ni majambazi. Watu hao walikuwa wamevalia mavazi ya kike kwa lengo la kuficha jinsia na muonekano wao. Watu hao majina na anwani zao hazikuweza kufahamika mara moja. Watu hao waliuawa kwa kupigwa risasi na askari wa jeshi la polisi waliokuwa wakifanya doria katika maeneo hayo. Ni kwamba baada ya watu hao kuvamia nyumbani kwa mfanyabiashara aitwaye Flora Sungura Abdalla ambaye umri wake ni miaka 42, kabila lake ni Mzigua, mkazi wa mtaa wa Kabambo. Walivamia nyumba kwa lengo la kufanya tukio la kihalifu, ambapo walifanikiwa kuingia ndani wakati mfanyabiashara huyo akiwa amefunguliwa gate na familia yake, na wakati huo huyo mfanyabiashara alikuwa akitoka kwenye shughuli zake za kibiashara huko katikati ya jiji la Mwanza. Watu hao ambao walifanikiwa kuingia naye ndani ya gate walikuwa wamebeba silaha, yani bunduki aina ya shotgun moja iliyotengenezwa kienyeji ambayo ilikuwa ina risasi mbili, na wengine walikuwa na mapanga mawili na rungu. Ndugu waandishi wa habari, wakazi wa eneo hilo ambapo anakaa yule mfanyabiashara walipoona tukio hilo, wakishirikiana na baadhi ya wanafamilia, waliweza kupiga kelele za kuomba msaada, na taarifa hizo ziliweza kufika kwa jeshi la polisi kwa askari wetu waliokuwa doria maeneo hayo. Askari wa jeshi la polisi kwa uharaka walifika eneo la tukio kwa ajili ya kutoa msaada, na mara tu walipofika katika eneo hilo, askari wetu waliwataka watu hao waliokuwa na silaha, mapanga, waliokuwa na bunduki, mapanga na marungu kujisalimisha mara moja kwa jeshi la polisi ili waweze kukamatwa. Watu hao wenye silaha waliamua kukaidi amri hiyo ya jeshi la polisi na kutaka kuwadhuru wakazi waliokuwa katika nyumba hiyo pamoja na askari wetu. Kutokana na hali hiyo, ndipo askari wa jeshi la polisi waliweza kufyatua risasi na hivyo kusababisha watu wawili ambao mmoja alishika hiyo bunduki na mwingine akiwa na panga. Watu hao waliweza kujeruhiwa kwa risasi hizo na kusababisha watu hao kupoteza maisha papo hapo. Miili ya watu hao ambayo hata hivyo haijatambuliwa imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa Bugando ikisubiri utaratibu wa kuweza kutambuliwa na utaratibu wa uchunguzi wa kitaalamu, yani postmortem.
Maskari walikuwa wameshafika, nikamwambia binti yangu afungulie. Basi nimefika nyumbani ni dakika chache tu. Nimefika nyumbani kama nimewapigia binti yangu nikamwambia mimi niko karibu, kwa hiyo fungua geti niingie moja kwa moja. Vile mimi naingia tu kwenye geti, kumbe walikuwa wana wenzao, sio nafikiri walikuwa wanawasiliana na wale wenzao. Basi kwa hiyo wale wenzao, mimi naingiza gari tu na wenyewe wapo nyuma yangu. Sasa mimi kwa ile taharuki nimetoka tu nakimbia ndani. Yaani hapo nilikuwa siamini hata kama kuna maskari tayari nini. Unajua mtu anaweza kukwambia yupo, lakini nikawa napigania roho yangu. Kwa hiyo nikatoka nikakimbia ndani, mmoja akanikimbiza mpaka ndani na askari wakaja kwa nyuma. Lakini nikasikia risasi. Ti, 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 Lakini sasa unajua mimi nilikuwa nishachanganyikiwa.
Nilisikia vitu kama vizito vinalipuka. Nikamuuliza mtoto wangu, huko kuna nini? Akasema hapa kwa jirani naona kuna vitu wanashusha vya mafundi. Tukaendelea kuwa ndani. Nikamuuliza tena, mbona nasikia milio? Akasema labda wanashusha mawe. Nikasema basi, nikatulia. Nikasema ngoja nitoke nikatoka, nikafungua geti nikatoka nje. Nilipotoka nje nikatembea hatua kadhaa, kwa sababu ile nyumba ambayo ni kwa ghala iko jirani haijafungwa geti. Nilipokaribia ule mlango nikaangalia kwa nje kwenye uwazi, sioni gari ambayo aidha imekuja na vifaa inashusha pale ndani.
Kwenda kuoga. Sasa ilipopigwa risasi ya pili nikaona hapana, ngoja nitafute simu nimpigie jirani yangu nijue kuna nini. Sasa nilivyompigia simu jirani yangu ndio akamniambia, shemeji, wala usiwe na wasiwasi, kuwa na amani, ila kuna tukio hapo baadaye nitakutafuta nitakwambia. Ndio kitu ambacho nilichokiona. Alafu baadaye nilipokuja baadaye kwenye saa kama ndani ya dakika 45 akawa amenipigia simu, shemeji njoo. Na maana taharuki tuliyoipata ni ule mshtuko kwamba zile risasi, kwa sababu mtaa hazikuzoeleka. Kwa hiyo maana wananchi wengi waliosikia risasi wengi hawakujitokeza mapema. Baada ya kusikia kwamba amani imetulia, ndio wananchi wakaanza kuja.
Na ndio maana tunasema tukishirikiana kwa pamoja, jeshi la polisi na wananchi, ndipo tunaweza kudhibiti matukio haya ya kihalifu. Ni pale tu ambapo tumepewa ushirikiano wa kutosha, lakini pia wananchi wamekuwa bega kwa bega nasi. Na hivyo jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza, kwa kuona mwitikio mzuri wa wananchi katika tukio hili, tutaendelea kutekeleza ipasavyo mpango mkakati wa jeshi la polisi wa kuzuia uhalifu kwa kuwashirikisha wananchi kupitia programu ya wakaguzi wa kata.